Leo tuangalie historia ya kuanzishwa Maulidi kama sherehe rasmi katika dola. Ilikuwa ni mwaka 604 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka 1207 kwa kalenda ya Kizungu Miladia. Maulidi ilianzishwa na Malik al-Muzaffar, mfalme wa Irbil, kwa sasa ni Iraki. Malik al-Muzaffar alikuwa ni mfuasi wa Ahlusunna katika madhehebu ya Aqida, Ashaira na Maturidia. Alikuwa ni mpenzi na mfuasi wa tasawuf, yani usufi. Alizaliwa mwaka 1154 na akajiunga na jeshi, na mwaka 1187 alishiriki chini ya utawala wa Imamu Salahuddin al-Ayyubi al-Maturidi kuikomboa Palestina. Kutokana na ushujaa alipandishwa cheo na baadaye kuwa kiongozi wa Irbil. Aliathirika sana na harakati za kisufi na hata alifikiria kuanzisha sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwanahistoria Ibn Khallikan, ndugu ya Salahuddin al-Ayyubi, alianzisha maulidi kama sherehe rasmi mnamo mwaka 604 kwa kalenda ya Kiislamu sawa na mwaka 1207 huko Egypti. Wanachuoni walimuunga mkono wanachuoni wa fikihi na hadithi. Al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu cha Siyar A'lam an-Nubala pamoja na Tarikhul Islam akimweleza Maliki al-Muzaffar anasema, hakika Malik al-Muzaffar alijenga hospitali kwa ajili ya wasio na uwezo na vipofu, na alikuwa akiwatembelea na akitembelea hospitali kila siku ya Alhamisi. Alipenda wanachuoni wa fikihi na hadithi na tasawuf, lakini pia alijikita katika kujenga misikiti na kufungua madarasa mbalimbali. Mwanachuoni Ibn Kathiri katika kitabu cha Tarikhu Ibn Kathiri anamsifu mfalme Al-Muzaffar na kusema, hakika alikuwa ni mcha Mungu mwema na mwanazuoni. Alikuwa akifanya harakati kubwa katika kuutangaza na kuutetea Uislamu pamoja na kuzitunza na kuzitangaza sifa za Mtume. Ibn Kathiri anaendelea kusema, mwanachuoni Sheikh Khattabi aliandika kitabu kwa ajili ya mfalme cha maulidi ya Mtume akakiita Tanwir fi Maulidi al-Bashir an-Nadhir. Lakini wanachuoni wengine waliomuunga mkono ni Imamu As-Suyuti rahimahullahu taala. Lakini wanachuoni wengine kama Al-Imamu Suyuti walimuunga mkono na kumsifu Al-Imamu Al-Hafidh As-Sakhawi, Al-Imamu Al-Qastalani. Na Imamu Suyuti anasema hakika huyo alikuwa ni mtu mwema, kwani alitengeneza mpaka msikiti wa Muzaffar huko Syria. Lakini pia mwanachuoni Shahabuddin Al-Qastalani aliandika kitabu maarufu cha sira na historia kikiitwa Al-Mawahibu Ladunia. Alimsifu sana Al-Imam Malik Al-Muzaffar. Lakini pia Ibn Hajar Al-Haytami, Mulla Al-Qari, Ibn Rajab Al-Hanbali, wote hawa walimsifu bwana mkubwa huyu kwamba amefanya jambo kubwa katika Uislamu, jambo ambalo ni kutukuza na kuswaliwa Mtume. Na kwa mara ya kwanza maulidi hayo yalikusanya kusoma Qur'ani, kusoma nashidi, kutoa mawaidha pamoja na kuwalisha mafukara na masikini. Hayo ndio yalikuwa maulidi kwa mara ya kwanza kuanzishwa rasmi. Ipo tarehe inayoeleza kuwa maulidi kwa mara ya kwanza yalianzishwa na Fatimia, lakini hayakuwa ni maulidi rasmi, bali kuwa ni maulidi ya watu wachache. Mpaka utawala wa Sheikhul Muzaffar alianzisha maulidi kama tarehe rasmi na historia rasmi. Maliki al-Muzaffar alifariki mwaka 1233, lakini maulidi ilipata kasi kubwa mno, hasa wakati wa utawala wa Ottoman mwaka 1588, ambapo ilitambulika kama sherehe ya dola, na siku hii ilikuwa ni siku maalumu ambayo hakuna kazi, na hapo ndipo maulidi yakapata nguvu zaidi ya kusomwa ulimwenguni. Kiufupi, hiyo ndio historia ya kuanzishwa kwa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.